Naitwa Alkaida Abbas, afisa habari msaidizi wa kamati ya roho mbaya Simba Sports Club.
Pole kwa kukauka na sauti.
Asante, hii sauti bwana ndio jinsi ilivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia sauti mbili, yani kama vile sauti tatu za kubadilika badilika. Yeah.
Kipindi mchezo unaendelea tuliona kulikuwa na vurugu na wewe ni mmoja wa watu ambao walifanywa vurugu. Unaweza ukatuelezea labda tatizo ilikuwa nini na ilikuwaje?
Mashabiki wa Yanga ni washamba na ni wajinga na ni wapumbavu. Mpira sio wadui. Sio vizuri, na mpira sio chuki. Unapokuja unacheza na Azam lazima ujue kama vile ni mpinzani wako ni Azam. Unaona, kwa hiyo Azam atakuwa na mashabiki wengine. Sio paka mimi nivae jezi ya Azam, mimi ni Simba Sports Club. Lakini nakuja kushabiki, ni sehemu ya furaha yangu au ni sehemu ambacho napenda mimi kama mpira, napenda mpira, burudani yangu mimi ni mpira. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa pale mashabiki wa Yanga, lile jukwaa ni VIP B. Unaona, na pale VIP B Azam ina VIP B tu moja. Unaona vizuri? Kwa hiyo lazima tutakaa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Azam na mashabiki wengineo. Kwa hiyo sisi tumekaa pale mwanzo vizuri tu na tuliwaambia kabisa ya hapa Azam yuko nyumbani. Kwa hiyo jukwaa ni la watu wote. Unaona, kwa hiyo sisi pale hamsha zetu zile kwa kwamba basi labda tunawahujumu. Kumbe alikuwa ni ushamba tu. Haya, mbona wameshinda? Kuna kitu gani ambacho kimetokea? Kimebadilisha matokeo. Unaona? Kwa hiyo ule ulikuwa ni ushamba na ni upumbavu. Unaona, wakae chini wajitathmini wapi wanapokosea. Sio kama vile mtu akija kuja amevaa jezi asema labda anatuhujumu. Hakuna, wacheze mpira. Mpira unachezwa kwenye uwanja bwana brother.
Unahisi nini kifanyike? Maana Morogoro tuliona tukio kama hili limetokea, leo tena limekuja kutokea Azam. Nini kifanyike ili swala hili liishe?
Mashabiki wa Yanga au viongozi wa Yanga, naona wakae na mashabiki wao wawajenge kisaikolojia. Naona hii kitu wanachokifanya wao sio kitu sawa. Sio kama vile labda wao wanajua ngumi sana. Sisi tunajua ngumi, tutawapiga na tutawaumiza, lakini hatutaki kufika huko. Sisi tunakaa viongozi wetu. Mbona viongozi wetu wanatujenga kwamba jamani, hayo mambo fanyeni, yaacheni. Naona tuangalie mpira. Naona tuangalie kilichotupeka pale kitu gani. Kwa hiyo kikubwa kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwamba viongozi na viongozi wa matawi wakae na mashabiki wao wawaambie kwamba mpira sio wadui, tuendeni. Ukimkuta mpinzani wako amevaa jezi fulani, wewe mwache. Naona sisi shabikia timu yako. Naona brother, hii ni the big brand. Naona kwa hiyo lazima uiogope sehemu yoyote. Sisi tupo Nigeria leo hii tu tuko hapa. Naona tumekuja kuangalia mpira burudani. Naona tungekuwa namna gani tungeweza kwenda wapi Nigeria, lakini kule sasa hivi corona Kwa hiyo hawaruhusu.
Mkitoka Nigeria mnarudi hapa. Plateau ndo ambao mnaenda kucheza nao. Jezi zao natumia rangi sawa na Yanga. Je, usalama Yanga utakuwepo kama utakuja uwanjani kuangalia game ya Plateau?
Sisi tunawakaribisha sana waje waangalie mpira. Unaona? Waje waangalie jinsi ya kutumia uwanja wa nyumbani. Sisi tuna falsafa hiyo ya kutumia uwanja vizuri wa nyumbani, na tuna desturi hiyo au tuna historia hiyo ya kutumia uwanja wa nyumbani. Sisi ni tofauti na wao. Unaona? Kwa hiyo sisi tumejipanga, hata timu itakapokuja kurudi Dar es Salaam hapa, itarudi Tanzania. Unaona? Wajue kabisa mashabiki wao tupo. Unaona, tutawasapoti, hatuko nyuma kama wao. Unaona? Kwa hiyo jezi wavae, unaona? Jezi za kila aina wao waje, tunawakaribisha. Alafu waone watakachokuja kukipata. Unaona? Tumejipanga vizuri na timu yetu na imani kocha ameiandaa vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha. Kamati ya roho mbaya itafanya mambo yake pale.
Turudi kwenye mchezo wa leo. Yanga anashinda, anaenda kileleni, anakuzidi pointi 5. Vipi na moto aliokuwa nao Yanga? Je, ubingwa hapa zile 10 zitapatikana kweli kama alivyosema Haji Manara?
Hii baiskeli ya miti blaza. Unaona? Yaani hauwezi kufika sehemu yoyote. Wao wamepiga kibao chao kimoja kama jinsi walivyozoea, wanaona kama vile tayari wanaongoza ligi. Unaona? Vidume wanarudi. Kwa hiyo na imani ni mbio za miti tu hii. Zisikutishi. Kwenye nafasi zao wanajulikana. Tunakuja tutawapita pale. Azam kalegea mwenyewe. Sio mpira wa Azam ambao tumeuzoea sisi. Leo yani kalegea kabisa, ni sio mpira huu ambao tulikuwa tunajua sisi. Unaona? Amekwama wapi? Kapiga hata shoot on target hakuna. Hata moja ambayo imelenga lango hakuna. Unaona? Ndio Azam ambao tumezoea hii. Kwa hiyo sisi tumejipanga. Yeah.
Mwisho wa siku tutegemea ubingwa kutoa wapi? Jangwani, Msimbazi ama hapa Azam Complex?
Blaza usiku, yani hivyo sio vitu vya kunani sana vya kuuliza. Mwenye ubingwa wake anajulikana. Mimi ni kidume mara 3 mfululizo. Anatarajia tena kupiga hivi vitu tena mara 10 mfululizo. Unaona? Kwa hiyo unaambiwa hivi, usafiri kisiki cha mpingo, unaona, kwenye mti wa mpira.
Siki cha mpingo ya.
Yes, kwa hiyo kisiki cha mpingo kinajulikana ni Simba Sports Club.
Yanga ni mpela tu.
Kwanza habari yako kwanza.
Salama, mambo vipi?
Safi. Kwa faida ya watazamaji, kwa majina
Naitwa Abdudu Digitali, watu hupenda kunita Kasuku, lakini jina maarufu ni Mzalamu wa Simba.
Mzaramu wa Simba, mmekuja leo kuangalia mchezo wa Yanga na Azam. Kwanza nyie mlikuwa mpo upande gani?
Kawaida ukipigana na adui yako unatakiwa uwe upande mwingine. Yaani hata adui yako akipigana na jiwe unatakiwa uwe upande wa jiwe. Kwa hiyo sisi tulikuja kumsapoti Azam hapa.
Badala yake sasa Yanga kashinda. Vipi sasa, mpo na hali gani hapa?
Sisi tunasema kauli moja, mpira mbovu haujawahi kutokea. Siwezi amini kama Azam na KMC, KMC awe bora kuliko Azam. Azam na Gwambina, Gwambina awe bora kuliko Azam. Azam labda na Namungo awe Namungo mzuri kuliko Azam. Azam leo kacheza mpira mbovu mbovu mno mno. Kama wamefanya itirafu ubatilifu, wachezaji wameiangusha klabu yao. Viongozi wanaandaa timu vizuri, lakini wachezaji wameibatilisha. Tumeona leo hata mpira golini haufiki, ambayo tofauti tunavyoitegemea Azam. Umeona? Azam tumezoea wakicheza mpira mzuri wakisogea mbele, lakini leo Yanga alistahili kushinda hata goli 4. Sema kwa kuwa mambo yao tu na amna striker Azam nani Yanga wa kuweza kushinda. Yaani Yanga ana tatizo la striker, amna striker anayeweza kufunga, wote wanaopanga. Tumemuona yule Ipe mfupi Yakubu kakosa goli, kipa katoa boko, kaenda Msongola makusudi apigwe goli la pili. Yule jamaa katoa nje. Tumeshangaa, yani kipa kaenda Msongola makusudi. Mpira anauona huu anataka kuudaka, kaukwepa. Ule mpira ukamkuta yule Ipe mfupi ambayo Yakubu katoa nje. Yanga hii alipaswa kushinda hata goli 4-5. Umeona? Sasa sisi tunatoa wito. Mabingwa wa nchi tumeenda kimataifa kuwakilisha nchi. Tukitoka kule tunarudi hapa sasa. Tuna jambo letu. Ziko timu ambazo zinahitaji matokeo. Sawa sawa? Wanacheza mpira wa kweli na hawataki ubatilifu. Zipo hizo timu nyingi tu. Hawakubali kwenda kugombania kushuka daraja wala nini. Kwa hiyo watafanya vizuri. Sawa sawa. Yanga sisi hatuna wasiwasi. Sie Simba tushaanza. Kama umeona tulimpiga mtu 7 mechi iloisha. Yaani yale ni mazoezi ya kwenda kimataifa, kwa sababu sisi kwenye kimataifa tunakuaga tunakwenda kule, matokeo kama yatakuwa 1-1 au 2-1, tukija huku mtu anachezea nyingi. Yaani tunasemaje? Wanyakyusa wanasemaje? Kuno kwa kukaja kuisa miena kubuja kitali. Yaani sisi Simba hapa ni nyumbani. Sawa sawa. Ukija na nguo zako unaondoka huna nguo. Ndio tunasema hivyo. Kwa hiyo sie mabingwa wa nchi tuko kimataifa. Tukitoka kimataifa tunakuja hapa tunakaa kitako kuanza kuwahukumu wale wote wanaohitaji kuhukumiwa. Kwa hiyo hilo wala halina wasiwasi. Sie Simba tutachukua misimu 10 mfululizo. Wala hatuna shaka juu ya hilo. Utopolo ni timu ambayo yenye shaka. Maisha yao unajua siku zote mikono shavuni. Mashabiki ukiangalia wakati mpira unaendelea wanakuwa mikono yao iko shavuni. Yaani wana wasiwasi, yaani kama wanaishi kwa matumaini. Ina maana kama watu ambao wanakula mbaazi, hawana uhakika na maisha yao. Kwa hiyo sisi tuna hakika tutakaporudi hapa tutaanza kuwazibu mmoja mmoja na tutapiga nyingi, alafu wao watasema tumenunua. Hawa Azam kwa mpira huu waliocheza tukiwakuta na hawa tunatia 7, tunatia 6. Baadaye watatuambia tumenunua, lakini kiwango chao walichoonyesha leo ni duni mno. Wachezaji kama wamefuata maelekezo. Huu sio mpira wa Azam, sisi tumekuja kwa nguvu moja kwa support. Kumbe tumegundua kwamba wao hawana wanachokihitaji, wanacheza tu kukamilisha ligi. Lakini tunachohitaji kombe, kwa sababu hata msimu ulioisha Azam hakupaswa kuwa nafasi ya 3 kwa utopolo walivyo. Azam alipasa kuwa nafasi ya pili, lakini wao wenyewe ujinga wao na upumbavu wao wamepata nafasi ya 3. Kwa hiyo sisi tushajua Azam yuko hivyo, wala hatuna shida. Azam yeye anashindana na Yanga, lakini sisi tunakuwaga hatuna ushindani. Ndio maana tukichukua ubingwa, ukiangalia mzigo wa ponti unapata 10. Mtu akikwambia kabebwa kabebwa, unamuona huyu mnafiki. Kwa hiyo hayo ndio yetu sisi Simba.
Mpira wetu ni mkubwa, tofauti na hawa leo wamepiga mpira nyanya chungu, tofauti na sie. Leo wameonekana kabisa Azam, yani kama nazi unasema mbata, yani huwezi kuungia mchuzi. Wamefanya vitu vya ajabu, timu ambayo inaonekana ni ya chini. Kwa hiyo nawakaribisha na timu zingine kina KMC kina nani, wakimkuta huyu Azam wawe wanapiga, kwa sababu hana ushindani. Hilo ni letu, lakini mabingwa wa nchi wapo. Tumepanda ndege tunaenda kuwakilisha nchi, na tunawaomba utopolo ili washiriki kimataifa, wapande ndege, watuombee dua sisi. Kama sisi hawatujatuombea dua, kwa sababu sie vikombe vyote viwili tunachukua, FA tunachukua, hichi kikombe cha ligi tunachukua. Sasa wao watashiriki nini? Kwa hiyo watuombee dua kwenye hili. Wachezaji wetu waliokuwa na majeraha kama John Bocco unamuona kapona. Sasa hivi John Bocco amekosa kosa sasa hivi goli 25. Labda Mungu alete heri yake, alete jambo mitihani yule aumie. Lakini kama mzima John Bocco anaondoka na goli 25, 26. Tofauti na wachezaji wengine wowote. Kama ulivyoona juzi kaondoka na mpira wake, lakini licha ya mpira alitakiwa kuondoka na goli 5 mguuni kwake kuweka. Umeona? Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo na tunatoa wito. Mimi labda nikwambieni nyinyi waandishi wa habari mjue. Sawa sawa. Meddie Kagere, Prince Mugalu, Chris Mugalu. Yaani kama mfano watakuwa watafanikiwa kucheza mechi 22 kwenye tano bora ya ufungaji bora, hawa watu sisi Simba tutatoa wachezaji watatu kwenye tano bora. Kwenye 10 bora tukiwaunganisha na viungo, yani mpishi wa biriani Clatous Chama, kuna Muzamilu Yasini, kuna Hassan Dilunga fundi. Hapo nimekuachia yule kijiko spuni ya kimataifa Francis Kahata Nyambula, kwa sababu tunapoelekea na yeye atakuwa anaanza au anaingia anafanya vitu vyake, kwa sababu hatutakuwa tunacheza mpira mbovu. Hapa katikati upepo mbaya ulipita, ule upepo umekwisha. Kwenye top 10 Simba tutatoa wachezaji 10 ya wafungaji bora kwenye top 10. Yani
Yaani kwamba hakuna tena timu nyingine yoyote itakayeingiza mchezaji kwenye hiyo top 10 sasa.
kwenye top 10 sie tutatoa 7. Ina maana itakapokuwepo nyingine itatoa watatu. Kwenye hiyo ninayokuambia. Kule kwenye top 5 nimekwambia kwamba watatoka watatu.
Watatu.
Ina maana timu nyingine kama watajitahidi, lakini kwenye utopolo anaweza kujitahidi mtu ndo anaingia kwenye ya 10 au ya 9. Hakuna mtu anayeweza kufunga. Labda wao kama wanajisifia hawajafungwa, ina maana wanataka, tunasema sisi kwamba mabeki wao wazuri kuliko washambuliaji. Kina Ipe wafupi, Yakubu umemuona leo. Kipa katoa boko, yeye na nyavu katoa nje. Kwa hiyo yale ndo maisha ya utopolo.
Sawa, sasa kwa muda mrefu mmekuwa mkiwaombea ndugu zenu nao warejee wawe kwenye kiwango bora ili ligi iwe tamu. Mmekuwa mkilalamika hivyo na umekuwa mara nyingi nikiwa nakusikia unasema hivyo. Sasa timu inaanza kuwa inafanya vizuri, yani Yanga mtani mwenzenu anaanza kufanya vizuri na kama hivi anaongoza ligi. Unafikiri sasa ligi itaanza kuwa ile ligi ambayo nyinyi mlikuwa mnaiota, Simba yuko vizuri, Yanga yuko vizuri, Azam japokuwa anazingua?
Hapana, hapana, mimi sijaona uzuri wake. Uzuri wa hapa na hakika 80% kwamba ubatilifu, dhulma imefanyika kupitia wachezaji. Lakini mechi iloisha si ilikuwa na Gwambina. Gwambina sasa hivi sio mzuri, lakini Yanga ameomba po, mipovu inamtoka. Kwa hiyo mimi sijaona uzuri wao. Uzuri nitauona ambapo nawaona kina Sarpong, kina Yakubu wanafanya vizuri, wanafunga, kina Bitram Mchimbi na mpira nauona. Mpira wa leo wa ubatilifu, Azam amecheza katikati tu, anapiga pasi, amemaliza. Unawaona kabisa kina Neva Tegere anapiga pasi mbili, ya tatu mtu kachukua anaondoka. Anapiga pasi mbovu hivyo. Kwa hiyo leo mpira huu wa leo hatuwezi kuutafsiri. Huu hatuwezi kuutafsiri. Acheze mechi zingine mbili, nitakuja na majibu sahihi kama huyu mtani ameweza kuimprove. Lakini kwa hivi wala hamna kitu. Umeona?